Amen. Unaweza kuketi. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu katika kipindi hiki cha siku ya ngapi sasa? Siku ya tatu. Tunazo siku 8 ambazo Mungu ametupa katika jiji hili la Arusha, na sasa hii ni siku ya tatu. Bado tunazo siku chache mbele yetu, na nachofundisha ni kitu ambacho kinajengwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Maana yake kama ulikosa kipindi cha jana, basi kitafute kwenye mitandao, kinarushwa kwenye YouTube, kitafute kwenye mitandao ili uweze kuwa na huo mfululizo. Leo ni mfululizo wa tatu, maana yake kesho tutakuwa na mfululizo wa 4, mpaka siku ya mwisho tutakuwa na mfululizo wa 8. Na niwakaribishe wale wote ambao wanasikiliza kipindi hiki online. Najua tuna marafiki wengi ambao wanasikiliza kipindi hiki online na wanakiombea. Basi kwa sisi tulioko hapa na wale walioko online wote ninawakaribisha katika jina la Yesu. Somo kubwa ambalo tumekuwa tukijifunza, kichwa cha semina yetu ni juu ya imani. Lakini hii imani lazima ithibitishwe kwa matendo. Imani lazima ithibitishwe kwa matendo. Tusiseme tu ninaamini, ninaamini kama hakuna matendo. Na siku ya kwanza tulipata nafasi ya kutazama aina tatu za imani. Sina haja ya kupita huko sasa. Ndio ulikuwa mkazo wetu mkubwa katika siku ya kwanza. Jana tulipita katika somo zito sana la kithiolojia ya tunaokoka kwa matendo au tunaokoka kwa imani au imani na matendo. Jana tuliingia ndani zaidi kuhusu hilo jambo, kuhesabiwa haki, kuhesabiwa kama mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi tena. Tunahesabiwaje? Kwa matendo au kwa imani au imani na matendo? Sasa sitaki nirudi tena katika masomo hayo, kama nilivyosema yanapatikana kwenye YouTube, yatafute, yapate, weka bando, utayaona. Leo tunataka twende hatua nyingine. Hatua hii sasa tunaanza kuangalia watu walioishi, na tutachukua mifano miwili leo, alafu kesho tena. Lakini tunataka kujifunza juu ya watu walioishi katika Biblia wakifanya mambo yote mawili, imani na matendo kwa wakati mmoja. Imani na matendo kwa wakati mmoja. Na leo tutaangalia habari ya Ibrahim. Ibrahim mara nyingi tumemwita baba wa imani. Ibrahim. Tutasoma Mwanzo mlango wa 12 mistari 4 ya kwanza. Mwanzo mlango wa 12, leo nitasoma mistari mingi kidogo. Mwanzo 12 inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Hapa tunamuona Ibrahimu anajiwa na Bwana, anajiwa na Mungu katika Ufunuo wa Agano la Kale. Alafu huyu Mungu anamwambia maneno magumu kidogo: toka wewe, toka wewe katika nchi yako. Kwa hiyo hii ni amri, hakuna mabishano, hakuna kujadili, hakuna chochote, lakini anambia toka. Na hapa tunaona Ibrahim baada ya kuambiwa toka, mstari wa 4 unasema basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hiyo hapakuwa na mabishano, hapakuwa na majadiliano. Unajua wakati Abraham anaitwa kulikuwa kumetokea crisis, kulikuwa na shida. Mlango wa 11 wa kitabu cha Mwanzo unaeleza habari ya mnara wa Babeli. Mlango wa 6 unaeleza jinsi Mungu alivyogairi kwa nini ameumba mwanadamu. Kwa hiyo dhambi na uovu umeingia katika nchi.
Umetafuna vizazi. Halafu hapa Mungu anamtokea mtu mmoja katikati ya jamii ambayo inatenda dhambi na uasi na uchafu wa kila aina, wamemwacha Mungu kwa njia mbalimbali. Mungu anamwambia toka wewe, ni wewe tu, toka wewe. Na kama unaona wewe zimerudiwa mara nyingi kumhakikishia kwamba ni wewe tu nimekuita. Kuna kosa lilifanyika hapa na sina haja ya kulihubiri lele. Mstari wa 4 anasema Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, semicolon, Lutu akaenda pamoja naye. Lutu hajaitwa. Huyu Lutu naye ana mambo yake. Kwa hiyo amesema tu, sijui binamu, mjomba, unaenda wapi? Naona kama unaondoka, naona umebeba punda na mama, mnaenda wapi? Kwa sababu Bwana ameniambia niondoke kwenye mji huu niende mahali anaponiambia. Wapi? Hajaniambia. Tunaweza kwenda wote, naweza nikakuescort. Akamwambia twende. Mungu akumwambia ende na Lutu. Wale wasomaji wa Biblia mnajua jinsi ambavyo tangu mlango wa 13 mpaka mlango wa 19 ni mateso ya Lutu tu kwa Ibrahimu. Yaani nafikiri alijuta. Mara sijui kafanya hiki, mara kafanya hiki, mara yani Lutu alikuwa tatizo kwake. Sasa sio jambo ninalotaka kuongea hapa, lakini Mungu anamwambia Abraham toka, na anatoka. Lakini kitu ambacho tunashangaa hapa, hakupewa ramani. Hakuambia aondoke siku ngapi, hakuambia wanaenda wapi, hakuambia aende kushoto au kulia, mbele au nyuma, kaskazini au mashariki. Hakuambia beba chakula, hakuambia beba maji mengi. Yeye aliambiwa tu ondoka, toka. Tena neno zuri ni toka. Halafu baadaye anakwenda na Mungu anamwambia nitakupeleka mpaka nchi utakayoifikia. Yaani hapo utakapofika ndipo. Halafu tunaona huyu ndugu anakubali kutii. Katika kitabu cha Yakobo ambaye tumekisoma na tutaendelea kukisoma zaidi, mlango wa 2 mstari wa 22 anasema waona imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Naongea habari ya Ibrahimu. Na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo, ilithibitishwa, ilidhihirishwa kwa njia ya matendo. Ndio kichwa cha semina yetu, kwamba ile imani huyu mtu aliyeambiwa toka akaondoka kwa imani hiyo ilidhihirishwa na matendo, na baadaye tutatazama zaidi. Sasa hapa tunaona mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni imani, ya kwamba huyu mtu anaambia toka wewe katika nchi yako, toka. Naenda wapi sijui, nimeambiwa toka na ninatoka. Hiyo sio tu kutii katika ubinadamu, ni imani katika huyu mtu anayemwambia. Wapendwa, kwa sisi kama tunataka kuishi katika imani yenye matendo, lazima tuwe na uhakika 100% ni nani tunayemwamini. Tuwe na uhakika 100% juu ya nguvu za Mungu na uwezo wake na mamlaka yake. Lazima tuwe na uhakika huo 100%, vinginevyo hatuwezi. Moja kitu kinachotutesa ni kutojua uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Na ndio maana hata kwenye makanisa ya Kilutheri mara nyingi tunaingia na kusema Mungu yuko hapa. Maana yake yuko Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, yuko hapa. Kukumbushwa kwamba tuna huyo Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Wale wote walioitwa katika Agano la Kale walimjua Mungu aliyewaita. Akina Isaya walikutana naye katika ile hali ya kuabudu, akaenda. Musa alikutana na Mungu katika njia yake. Wakina Gideoni na wengi unaweza kuwaita kwa majina yao. Lazima umjue Mungu kwanza, ujue nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake. Yesu alipouliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Watu walikuwa wanamuita tu Yeremia na wanadamu wa kawaida. Lakini akasema, na ninyi mnasema mimi ni nani? Kama humjui Yesu huwezi kufuatana naye, huwezi kumwabudu, huwezi kumwamini. Petro alimwambia Yesu, tumeacha vyote hivi tukakufuata wewe, tutapata nini? Usipojua unapata nini kwa Yesu, huwezi kuwa na imani naye. Huyu Abraham akawa na imani na Mungu, akawa na imani na Mungu. Jambo la pili, baada ya kuwa na imani kwa Mungu, akawa na kitu kingine, utii, obedience. Akamtii huyo Mungu, kwamba Mungu akisema hakuna haja ya kuuliza maswali. Mungu akisema hakuna haja ya mashaka. Hapana. Unakumbuka wakati ule wa Petro alipoambiwa na Yesu, Njoo kwenye maji. Yesu anatembea juu ya maji, halafu akasema na mimi naweza nikaja. Akamwambia njoo tembea. Akatembea juu ya maji. Na mara zote huwa anasema hakutembea juu ya maji, alitembea juu ya neno la Mungu. Alitembea juu ya neno lenye nguvu na uwezo na mamlaka, ndio alilolikanyaga kwamba kwa neno lako nitakanyaga maji na sintazama. Baadaye neno la Mungu likatoka moyoni mwake. Alipotazama pembeni na pembeni, akaona mawimbi, akaingiwa hofu na mashaka na akaanza kuzama. Ashukuriwe Mungu kwa sababu alirudi tena kwa Yesu amuokoe. Lazima kuwe na utii baada ya imani. Lakini jambo nyingine, baada ya utii lazima kuwe na kitendo cha kufanya, action. Lazima ukubali kufanya jambo uliloambiwa. Kwa hiyo unaiweka imani kwa Mungu, unatii sauti yake, lakini usiitii ukakaa tu kama mtu anayesafiri kwenda mji wowote, amekata ticket, halafu ameshalipa na nauli, halafu amekaa stand, anajisifu kwamba mimi naenda mahali fulani, mimi naenda mahali fulani, lakini amekaa hapo hapo tu. Sawa, ulikuwa una safari, ndio. Umeamini kwamba una safari, ndio. Umeshakata tiketi, ndio. Now you have to go. Lazima uchukue hatua ya kupanda basi na kuenda, au kupanda ndege na kwenda, sio kukaa na tiketi tu stand na uwanja wa ndege. Kwa hiyo lazima kuwe na action. Na hapa kuna imani, halafu kuna utii na kuna jambo la kutenda. Huyu ndugu yetu Abraham alitii akaondoka. Mimi sijui alimwambiaje mke wake. Yeye akina mama mlioko hapa, huyu mume angekuwa ni wa kwako ungefanyaje? Anakwambia tufunga nguo hapo tuondoke. Tunaenda wapi? Sijui. Umbali gani? Sijui. Tubebe chakula kingi namna gani? Sijui. Tubebe maji? Sijui. Tuondoke sasa hivi. Mama jiandae tuondoke. Tunaenda wapi? Sijui. Siku ngapi? Sijui. Je, ungeunga foleni ya kwenda na mume wako? Obedience and action. Hilo ni jambo la kwanza, ya kwamba imani ya Ibrahim ilikuwa na jambo la kutii, kuthibitisha kwa matendo. Jambo la pili ambalo tunajifunza kwa Abraham ni jambo la kuamini ahadi za Mungu pasipo kuona. Kuamini ahadi pasipo kuona. Mlango wa 15 wa Mwanzo, bado tuko Mwanzo 15 mstari wa 5 na wa 6 unasema hivi: akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, zihesabu hizo nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akahesabiwa jambo hili kuwa na haki. Huyu hana mtoto. Mlango wa 15 utasoma, anaambiwa habari ya kurithi. Anasema nitarithije, sina hata mtoto wa kurithi. Halafu anaambiwa habari ya kupata mtoto. Halafu nakumbuka mke wake Sarai alicheka kwa sababu tumeshazeeka, tumechoka. Sasa unakuja kusema tutapata mtoto tena. Mungu anamuonyesha kitu kigumu zaidi, hesabu hizo nyota za huko angani. Na nafikiri Sara alikuwa anasikia nyuma ya pazia, akasema nyota? Yaani tazama mapacha mapacha, watoto sita sita, wangapi mpaka wafikie hizo nyota za angani. Lakini alimwamini Bwana. Biblia inasema Abraham alimwamini Bwana kwamba ahadi ya Mungu ni kweli. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, tunapomwamini Mungu na hasa tunapoenda kwenye jambo la kutaka kutenda action, tusijiangalie sisi. Usianze kuangalia udhaifu wako na shida zako na mahali unapoishi na mshahara wako na kipato chako na ukoo wako. Ukiangalia hivyo vitu vyote utakuwa kama Petro aliyezama kwenye maji, na wakati Yesu Kristo yuko mbele yake amemwambia njoo. Kwa hiyo Abraham aliamini kwamba pamoja na uzee, pamoja na mke wangu kwamba amekuwa mzee, lakini naweka imani kwa huyu Mungu aliyeniita, Mungu wa yasiyowezekana. Leo nataka nikutie moyo mpendwa, kupitia hili jambo la Abraham likuinue, ya kwamba usijitazame wewe, mtazame Mungu anayeishi. Tazama nguvu zake, tazama uwezo wake. Kiri hizo nguvu za Mungu, kiri huo uwezo wa Mungu, kiri hayo mamlaka ya Mungu. Tangaza ushindi kabla ya vita havijaanza, kama Daudi alivyotangaza. Akatangaza ushindi kwa Goliati aliyetukana taifa la Israeli kwa siku 40 asubuhi na jioni. Kijana huyu anayejua nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu anasema kulikuwa na Mungu aliyekuwa na mimi nilipokutana na dubu. Kuna Mungu aliyekuwa na mimi nilipokutana na simba. Na huyo Mungu aliyekutana na mimi atakutana na huyu Goliati anayelitukana jeshi la Bwana. Na Goliati alicheka tu, lakini huyu kijana akatoa ratiba ya kifo chake. Akaambia, samahani, kabla hatujapigana sina hata silaha, sina chochote hapa. Hebu nikupe ratiba fupi ya tukio la leo. Nitakupiga, Bwana atakuua, sina kisu, sina upanga, lakini nitaukata kichwa chako kwa huo upanga ulioweka hapo pembeni, halafu ndege wa angani watakula maiti yako na jeshi lako lote litakuwa linashindwa. So hiyo ni ratiba fupi tu ya tukio la leo. Ngoja nianze kazi. Na huyu jamaa anacheka, anasema unanijia kama kambwa kadogo, na mnajua matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo wapendwa, tunapoongelewa na Mungu, tunapoelezwa na Mungu, neno la Mungu linaposema liamini jinsi lilivyo katika jina la Yesu. Na tunaposema habari ya kuamini, manake imani ni kumtegemea Mungu na kuithibitisha kwa vitendo kwamba Mungu ninakuamini, nitakanyaga juu ya maji. Mungu ninakuamini, nitapiga maji na bahari ya Shamu itagawanyika. Mungu ninakuamini. Kwa hiyo muamini kwa kiasi hicho, na usijitazame tu wewe mwenyewe kwa nguvu zako na uwezo wako. Na hapa tunajifunza tu hayo mambo tena, kwamba kulikuwa na neno la Mungu alilolisema, halafu kulikuwa na imani, imani iliyopokea hilo neno la Mungu jinsi lilivyo. Halafu kulikuwa na utii, alitii huyu ndugu yetu, alitii, halafu alifanya kitendo. Lakini jambo la mwisho linalotokea ni matokeo, tunda la hayo mambo machache niliyosema. Lazima kunatokea matokeo katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukimwamini Mungu na jinsi anavyosema, ukawa na imani kwake, ukatii, halafu ukatenda kama anavyosema, nataka nikwambie kuna matunda yatakayotokea katika jina la Yesu. Jambo la tatu tunalijifunza katika Ibrahimu, na sasa najua nakwenda haraka, ni kwamba imani yake ilizaa kitendo. Imani yake ilizaa action. Imani yake ilizaa movement. Hakukaa tu pale hivi. Aliambia toka. Hakukaa tu pale hivi, anasema amen Bwana nitatoka. Unajua nilipokuwa naandaa ujumbe huu nilikumbuka yule mwana mpotevu. Mwana mpotevu alirudiwa na akili zake. Biblia inasema alirudiwa na fahamu zake. Katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 17 unasema alizingatia moyoni. Lakini maana halisi ya lile neno Kigiriki, Kiyunani iliyoandika sio hilo. Maana yake when he came back to his senses, aliporudiwa na akili zake, aliporudiwa na ufahamu wake, sio alipozingatia moyoni. Hakuwa anazingatia, alikuwa anajichana chakula cha nguruwe tu. Lakini wakati fulani akili zikamrudia, ufahamu ukamrudia. Aliporudiwa na ufahamu ndipo akasema hivi, na ukisoma Biblia itakusaidia. Akiwa kwenye banda la nguruwe akasema, ni watumishi wa baba yangu wangapi wanaokula na kusaza. Akasema nitaondoka. One. Pili, nitakwenda kwa baba yangu. Hiyo haitoshi, bado unakula maganda ya nguruwe tu. Lakini mwishoni akasema akaondoka. Hicho ndio kitu Mungu anachotaka. Akaondoka, akaachana na nguruwe, mabesti wake waliokuwa nakula naye siku zote, akaachana na bwana wa nguruwe, akasema akaondoka, akasema ninakwenda kwa baba yangu. Kwa hiyo tunapoamini na kutumwa, lazima kuwe na hiyo movement, lazima kuwe na hicho kitendo cha kuondoka, sio kusema nitaondoka tu. Kuna watu wengi watakao kwenda jehanamu wakiwa kanisani, wengi sana. Unamwambia okoka, si kwamba hajui, anasema nitaokoka siku moja, nitaokoka siku moja. Na ninakutana nao wengi, mtumishi, nipe tu namba yako ya simu, nitakupigia, nitaokoka. Unakuja lini tena Arusha? Nitaokoka tu siku moja. Anasema nitaokoka akiwa na miaka 10 na 20 na 30 na 40 na mpaka nafika miaka 90, anasema nitaokoka, na haokoki, anakwenda jehanamu. Na pamoja na kwamba alikuwa kwenye kanisa miaka yote, alisikia neno miaka yote. Kwa hiyo lazima kuwe na jambo la kufanya. Kwa hiyo tunaposema jambo, tunaweza kuwa na mifano mingi sana. Kwa mfano, Mungu anakuambia samehe. Samehe huyo mtu aliyekukosea, amekuudhi, amekuharibia mambo yako. Samehe. Usibaki ukisema nitamsamehe tu siku moja, hili jambo litaisha. Mimi nakwambia hili jambo langu na mke wangu, hili jambo langu na mume wangu, hili jambo langu na ndugu yangu limechukua miaka mingi, lakini nakwambia kuna siku nitamsamehe. No, action inasema kama umeambiwa samehe, samehe. Kama umeambiwa patana na huyo mshtaki wako, patana naye. Kama Kama umeambiwa tumika mahali popote, tumika kanisani, tumika kwenye kwaya, tumika kwenye huduma ya watoto, tumika kwenye kusaidia maskini na watima na wajane. Bwana anakwambia kitu, fanya. Usibaki ukisema nitafanya, nitafanya. Fanya. Kama ni jambo la utoaji, mambo ya fedha na mali, toa. Usibaki hapo sasa, siku moja nitatoa, siku moja nitatoa. Hapana, toa. Kuna watu wako kanisani kama nguruwe tu, nisamehe. Wanataka kutoa utoaji kama nguruwe. Sihubiri sadaka. Kuna utoaji wa ng'ombe na wa nguruwe. Ng'ombe anapotoa anapewa majani, maziwa yakijaa, anaanza kulia, anasumbua. Maziwa yamejaa, wewe mtu njoo, njoo ukamue. Na unapokamua mara nyingine anapewa hata kitu fulani cha kurambaramba hapo cha kumbembeleza, lakini anafurahi kwamba maziwa yanakamuliwa. Asubuhi anakamuliwa, jioni anakamuliwa, anataka kutoa. Lakini nguruwe hatoi. Yaani anapewa, anakula tu, anatoa, hatoi maziwa, hatoi chochote, hatoi chochote. Huyu mtu mwenye kufuga nguruwe anamkamata nguruwe, anasema sasa imefika mwisho. Kwa sababu utoi. Nilisema jana, kama mti hauzai matunda ufanye nini? Ukatwe. Na hapa nguruwe anakamatwa, anaenda kushikwa, sasa anachinjwa. Na kama mlishasikia nguruwe akichinjwa, analia kweli kweli. Najua hamjui analiaje. Ngoja niwaambie anavolia. Nitatoa, nitatoa. Anajifanya sasa atatoa, hakuna kisu. Ndio tutoe mafuta huko ndani yako na vitu vingine. Kwa hiyo tusiwe na imani isiyotoa mpaka kisu kije mbele yetu. Tusiwe na imani ya kukaa tu na kutozaa matunda. Tuzae matunda katika jina la Yesu. Kama ni kufanya uinjilisti, wale wanaofanya uinjilisti na mahubiri mbalimbali, nendeni huko na huko. Kanisa la leo halikui kwa uinjilisti, linakuwa kwa watu kuzaliana tu ndani ya nyumba. Kama mtu amezaa mapacha, mchungaji anafurahi, anasema Wakristo wetu wameongezeka wawili. Hao walioongezeka wamezaliwa katika mwili. Kanisa la kwanza lilikuwa kwa watu waliokuwa wanaokoka kila siku. Kila siku ndio wanaojaza kanisa. Kwa hiyo hata leo tumekosa hiyo nafasi ya kwenda kushuhudia, ya kwenda kuhubiri, kwa sababu watu wanabaki pale pale. Watu wanaimba tu ule wimbo, niache niende nikahubiri injili, niache niende. Nikuache nini? Si uende. Niache niende, wamama wapotea kwa sababu ya ulevi, na kilabu kiko hapo nyumbani kwake, hajawahi kwenda hata siku moja. Wababa wapotea kwa sababu ya kiburi, niache niende. Utaimba mpaka utazeeka. Nenda. Hapa ndugu yetu Ibrahim aliambia go, get out of here, nenda, toka. Hey, unabaki ukisema niache niende. Kama Mungu amekuita kwa huduma yoyote, nenda, usingoje kuimbiwa nyimbo za niache niende. Mungu hapendi watu wanaokaa tu. Na nataka nikwambie, Mungu anapotuita mara nyingine anataka tu usimame, mara nyingine anataka uende, mara nyingine anataka useme tu neno, mara nyingine anataka utoe kama nilivyosema habari ya fedha, mara nyingine anataka usamehe tu ili kuleta uponyaji kwenye familia na jamii yote. Mara nyingine anataka uhudumu mahali ambapo pameacha gap, hakuna mhudumu. Kwa hiyo Mungu anatuita, labda mara nyingine anataka ujenge jambo fulani katika ufalme wake, mahali pengine anataka ufunge na kuomba. Lakini katika mambo haya yote ni lazima tutii katika jina la Yesu. Jambo la nne, Abraham alijenga madhabahu kila mahali alipoenda. Alijenga madhabahu, alimjengea Mungu madhabahu kila mahali alipoenda. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo 12 7 8 unasema hivi: Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Amefika huko akajenga madhabahu kwa Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Mahali popote Abrahamu alipokuwepo alijenga madhabahu. Yaani alipofika kwenye mji, jambo la kwanza alilofanya sio kutafuta mahali pa kulala.
Sio kutafuta plot, sio kutafuta chochote kingine, ni kumjengea Bwana aliyemtokea madhabahu. Wapendwa, ni hili nataka litufundishe kitu ya kwamba tunapoongea habari ya imani kwa huyu Mungu wetu ambaye tunamwamini, ni lazima tukubali kujenga madhabahu mahali popote pale tulipo. Maana yake tunaposema kujenga madhabahu, kuweka ule moyo wa ibada. Siku hizi kuna neno madhabahu watu wanatumia tu, leta sadaka kwenye madhabahu hii, madhabahu hii. Sio hicho kitu ninachoongea. Mimi naongea habari ya tabia na mwenendo wa huyu mtu kuona kwamba ninahitaji kumwabudu Mungu mimi pamoja na nyumba yangu. Kama niko kazini, pale kazini kwangu pawe mahali pa ibada. Watu wanaofanya kazi na mimi wajue mimi ni mtu wa ibada. Nilianza kufanya kazi wakati nikiwa kijana na nikawa afisa biashara msaidizi katika mji ambao nilikuwa ninaishi. Kijana nayempenda Yesu, nimenyooka kama kanguzo ka umeme hivi. Yesu amejaa ndani yangu. Wakati huo ulikuwa ni wakati wa ulanguzi. Nyie hamjui hata hilo neno, vijana wengine, watu wachache watajua ulanguzi. Wakati ambapo bidhaa zinaletwa kwenye kitu kilichokuwa kinaitwa RTC, mali zinawekwa kule, halafu sisi katika ofisi yangu ndio tunagawanya kwenye maduka, tunagawanya kwa watu wanaoleta maombi na nini. Kila mtu anapata sukari robo kilo, nusu kilo. Haikuwa kama mnavyofikiri leo. Sabuni zinakatwakatwa vipande na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa katika ofisi hiyo, nimeokoka. Wakati huo kuna kitu kinaitwa corruption. Wapendwa, sijui Kiswahili chake vizuri. Corruption, watu wamejaa uovu. Bosi wangu amejaa uovu. Watu wanaokuja kuchukua leseni lazima ulete pesa. Kugawanya bidhaa huko kwenye maduka lazima pesa. Watu wananiletea maburungutu ya noti ili niwape hizo bidhaa wakauze. Naambia mimi sitaki, nimeokoka na Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. RTC wananiletea ukorofi, naambia nimeokoka, sitaki niende huko, sio somo la leo. Lakini nikasimama kwa uaminifu katika kipindi kile. Wale watu waliotembea katika uovu na dhambi na uchafu, wengi wao hawakuwepo. Walipita kipindi cha ukimwi, karibu wote walikwisha. Walikuwa na wake watatu na wanne na sijui mpango wa kando na nini na nyumba nyingi na nini. Mimi natembea na kiatu kile kile wiki nzima, na mimi ni afisa biashara msaidizi. Nachotaka kukwambia, baada ya miaka mingi, baadhi ya wafanyabiashara waliosalia walikuwa wananikuta wananiambia, Douglas, wewe ni mjanja kweli, bado unasoma Mathayo na Luka? Naambia mpaka leo nasoma Mathayo na Luka. Anasema wale wengine hawako tena, wamekwisha, na yule mwingine sijui yukoje, na yule mwingine sijui yukoje. Nataka nikwambie, mahali pa kazi ishi kama mahali pa ibada katika jina la Yesu. Je, maana majirani wako wanajua kwamba wewe ni mtu wa ibada? Wanaposikia nyimbo zinatoka huko kwako mara moja kwa mwaka wanafikiri umefiwa, kwa sababu hawajawahi kusikia tena. Je, wanasikia ibada kila siku majirani zako? Je, kanisa linakufahamu kama mtu wa ibada huku kanisani? Ndivyo wanavyokuona, na mahali pengine popote ulipo, na hata nyumbani kwako wanajua wewe ni mtu wa ibada. Baba, mama wanakuona hivyo. Mara nyingine huwa anacheka napokumbuka mifano ya mahali nilipoenda kutembelea familia, alafu wameweka chai mezani. Mama akasema, mtumishi, tunafurahi kwamba leo tuna mtumishi, naomba uombee chai. Uombea chai mtumishi? Hiyo ni kazi ya mtumishi kweli? Nikasema baba aombe. Baba akamwambia mama aombe, alafu baba. Kwa hiyo kuna mashindano hapo mpaka mwishoni. Sasa ikabidi baba aombe. Alipofunga macho anataka kuomba, katoto ka miaka 3 kakao kanasema, baba amefunga macho, baba amefunga macho. Ndio ilikuwa mwisho wa sala, hatukuweza kuomba tena. Mtoto hajawahi kuona baba akiwa amefunga macho. Baba sio mtu wa ibada. Kwa hiyo mtoto anashangaa, sio baba ameomba, kafunga tu macho, inashangaza. Je, wewe pale nyumbani kwako pakoje? Biblia inasema, na tulisoma katika Jumapili, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16, anasema nuru yako na iangaze mbele za watu. Lengo la nuru yako kuangaza mbele za watu ni ili watu wayaone matendo yako mema, ili wamtukuze Baba aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuishi katika haya mambo mawili, imani na matendo, lazima ujenge mazingira ya ibada kila mahali. Mimi nimekuwa na huduma pana ya kukemea mapepo huko na huko, na mahali pengine unakemea pepo. Mmoja niliwahi kumrudisha pepo, nikemea pepo alafu akatoka haraka mno nikamrudisha.
Mara mahali binti ana pepo, nikamwambia pepo toka, akasema haya bye, akaondoka. Hata hatujaongea. Nikaliita, we pepo rudi, rudi huko uliko, utashangaa. Wakati huo nilikuwa kijana kijana, sio leo. Nikarudisha pepo kwa yule mtu. Nikamuuliza umerudi? Akasema nimesharudi, niko ndani yake. Nikamwambia kwa nini nimekukemea kirahisi hivyo ukatoka? Akasema mimi sikuwa na kazi kwenye mwili huu, nilikuwa nimetumwa niende kwa mama fulani huko, nikaenda nikakuta naomba. Nikarudi kwa yule ndiye aliyenituma. Baadaye akaniambia nirudi tena, nikakuta naomba. Akasema mara ya tatu akanituma tena, nikakuta naomba. Nikaona sitaki tena kurudi kule kwa yule bosi wangu, wacha tu nimwingie huyu kwa sababu kuna nafasi. Akasema kwa hiyo sina hata kazi naye, uliponiambia nitoke nimejitokea zangu, kwa sababu sijawahi kutumwa kwa huyu. Sasa wewe acha kuomba, wewe acha kuwa na ibada. Usipoona usiku na kabwa na majinamizi na vitu vingine na kuota ndoto unazokimbizwa na ng'ombe na ufiki mahali unapokwenda na unaanguka kwenye bahari ambao ufiki chini, shauri lako. Lakini kama una Yesu ndani yako, nataka nikwambie kuna jambo la zaidi. Mungu atakulinda. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano, imani ya Ibrahimu ilijaribiwa. Imani zetu wapendwa huwa zinajaribiwa. Tunapotaka kutenda jambo kama hilo, nakwambia kutoa fedha, sijui kwenda kwenye huduma, chochote cha namna hiyo, kusamehe, mambo haya ndio ongea, maelewano, reconciliation, kila wakati tunajaribiwa. Hapa Ibrahimu katika mlango wa 22 anajaribiwa. Sio kwenda kwenye huduma, sio kusamehe ndugu, sio kusamehe jirani, hapana, anajaribiwa kwenye kitu kigumu sana. Mlango wa 22 Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, anaitikia kama alivyoitikia mlango wa 12, anaambia mchukue mwanao, mwanao wa pekee. Anaelezwa vizuri sana, mwanao wa pekee. Alafu anamtajia Isaka, usisahau wako wawili, Isaka. Akaongeza tena, umpendaye sana, nenda kamtoe awe sadaka ya kuteketezwa. Ndugu zetu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, imani zetu zinajaribiwa. Mahali pengi hata mimi nimejaribiwa. Sisahau wakati ambapo mambo mengi na mambo mengi, lakini nakumbuka wakati niliibiwa nguo zangu karibu zote. Nikabaki na suti mbili. Suti mbili. Mimi ni mhubiri, natembea na suti nyingi wakati huo. Na wiki hiyo iliyokuwa nafuata nilikuwa naenda kuhubiri Kenya. Kule Kenya kuvaa suti ni kama uniform. Yaani huwezi kusimama na shati tu, huwezi kusimama na shati na tai tu, lazima uvae koti, uvae suti. Kwa hiyo wakati huo nimebaki na suti mbili, na moja niliipenda sana, ya ule nzuri sana, na mbili tu. Mungu akanambia mpe mfulani, mtumishi mwingine, mpe ile suti yako ya ule, ile nzuri sana. Na mimi naenda Kenya, alafu niende na hiyo ambayo sio nzuri sana. Ilikuwa ngumu sana huo mtihani. Lakini nikaamua kumwita yule mtumishi nyumbani, kwa sababu sasa nimeamua kumtii Mungu. Akaja, nikamuingiza chumba cha watoto, nikaleta suti zangu mbili, nikaziweka hapo, ile mbovu mbovu na ile nzuri ambayo Mungu ameniambia nimpe. Nikamwambia hii ya ule ni mchungaji, ni ghali sana, huwezi kuifua kwa maji ya kawaida, lazima uipeleke kwa dobi. Hii nani naye alitoka kijijini. Nikamkatisha tamaa, unajua kwa dobi ni ghali na hii inabeba uchafu haraka. Hiyo nikampa liturujia ya kutosha kuhusu hiyo suti aiache. Nikamwambia lakini nyingine mchungaji unaifua tu kwa maji ya kawaida, haina shida, unaifua tu nyumbani na kuipasi. Tuko chumbani. Nikamwambia basi chagua ambayo unaipenda. Akachagua ile ya ule, ile ambayo Mungu aliniambia nimpe. Nikapiga magoti. Nikamwambia naomba uniombee. Akaambia nikuombee nini? Mimi nataka kukushukuru. Kaambia hapana, kuna mchezo nilikuwa nacheza hapa. Mungu alikuwa ameniambia nikupe hii. Na haya huu mchezo nilikuwa nacheza ni wa kibinadamu, niombee. Yule mchungaji alishangaa sana, akaniombea. Mchungaji mmoja rafiki yangu kule Kenya alimwomba Mungu ampe hela za Kenya shilingi 800,000. Sijui ni shilingi ngapi za Tanzania kwa sasa, mara 20. Kwa hiyo akamwomba Mungu. Anasema tukamwomba Mungu 800,000 ambayo tulihitaji siku ya Ijumaa, tukaona kama ndio mwisho wa maombi, halafu hatukupata hizo fedha. Anasema Jumamosi nikamwita mama tuombe, tukaomba, tukafikiri Mungu anatuletea, hakutuletea.
Jumapili nimeenda kuhubiri kanisani, natazama washarika, nani anayenipa? Hakuna. Anasema, nikamwambia mama inatosha, Mungu amesikia. Jumatatu akaja mtu mmoja na shilingi 800,000. Amemfuata mchungaji, ambia Bwana asifiwe mchungaji, nimekuletea fedha ambazo Bwana ameniambia. Mchungaji akamwambia, alikwambia uniletee lini? Akasema Ijumaa. Sasa kwa nini umeleta Jumatatu? Piga magoti nikuombee. Mara nyingine umtii Roho Mtakatifu. Kwa sababu umenitesa hapa na mke wangu, mimi nangoja fedha Ijumaa, wewe unakaa nazo mpaka badala ya kumwambia asante akamwambia hii ni kukosa utii kwa Mungu wako. Ulitakiwa kuleta Ijumaa. Kwa hiyo wapendwa, imani zetu zinajaribiwa. Badala ya kupeleka Ijumaa unajivutavuta mpaka upeleke lini? Jumatatu. Na mimi najua naongea na mtu hapa ambaye anapambana na hicho kitu moyoni mwake, anasema Mungu wangu, wacha nipeleke Jumatatu. Nataka nikwambie, ingekuwa kwangu ninakupigisha magoti. Tii, peleka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 21 na wa 22 unasema hivi: Baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Mstari wa 22, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Imani na matendo. Bado tunarudia pale pale kwamba imani ni mzizi, ule mzizi unaoleta chakula, unaoleta afya kwenye mti, wapendwa, na matendo ni matunda yanayoonekana katika ule mti ambao ni wewe na mimi. Na mara zote ninasema kwamba mti hauwezi kuonekana kwamba uko hai kwa sababu eti matunda yanaonekana kule. Hapana. Lazima huu mti uwe hai wenyewe, halafu unakuwa hai, halafu ndio matunda yanaonekana kule. Kwa hiyo ukiweka matunda juu ya mti uliokufa, ule mti uliokufa hauwi hai. Ndio maana imani na matendo vinakwenda pamoja. Lakini kama nilivyosema, imani yetu inapimwa. Inapimwa kama kwa moto. Na kuna wakati ninasema kama hicho kitu unakifanya hakina gharama, hakikutoi machozi, hakikufanyi ukasema Mungu wangu nimefanya nini, inawezekana sio chenyewe. Unapokuja kutoa sadaka yako kanisani, ukatoa sadaka, unaona mtu mwingine anatoa sadaka kama utani utani tu, anatupa hapo. Ukaona unatoa sadaka shilingi 10,000 au zaidi, unatupa tu hapo, alafu haikugusi. Inawezekana hiyo si sadaka. Unapomsamehe mtu aliyekukosea na huoni hata jinsi ambavyo msamaha ule unakugusa, inawezekana huo sio msamaha. Mara nyingine hata tunapoenda kufanya kazi za Mungu huko na huko na tunarudi tunachekacheka tu, inawezekana hatujafanya ile kazi. Nimeona watu wanasamehe kwa machozi. Anamsamehe mume wake au mke wake, anasema mume wangu basi yaishe. Unajua hapa kuna msamaha umetolewa. Kuna mtu analeta sadaka kanisani, unaona huyu ametoa sadaka, anakwenda nyumbani anakuwa kama nimelogwa au ni mbona nimetoa zote, mbona nimetoa nyingi namna hiyo, mbona nimetoa gari, mbona. Mimi nimeongea na matajiri wengi, marafiki zangu na marafiki zangu wengi wanaopambana na kifo, lakini wana mali nyingi sana, lakini ni wachoyo na hizo mali mpaka nakufa, na wala hazijulikani zimepotelea wapi. Unaambia baba, una nyumba 40, una nyumba 50, na una mtoto mmoja tu wawili, huwezi kumpa nyumba 40. Kwa nini hizo nyumba nyingine usizitoe sadaka kwa kanisa, usitoe sadaka kwa shule? Anakuwa mgumu mpaka nakufa. Nimekuwa na watu wenye maakaunti Marekani, wenye maakaunti nchi mbalimbali. Unaambia kwa nini hizo akaunti zako usiwaonyeshe watoto? Anakuwa hata mchoyo na hizo akaunti mpaka anakufa. Watoto hawajui hata akaunti zilikuwa wapi. Yaani maana yake hata kutoa anashindwa, lakini kuna mtu anayetoa mpaka machozi yanamtoka. Anasema nimempa, nimetoa kwa kanisa, nimetoa kwa shule, nimetoa kwa jamii, nimetoa kwa huyu mtoto, nimetoa kwa yatima. Mimi ninapoambia habari ya utoaji na jinsi Mungu anavyonisaidia kutoa, huwa sitoi katika utajiri. Mimi si tajiri. Hapana, mimi ni mtoaji. Na kuna wakati natoa mpaka nachanganyikiwa. Kuna yani unajua kuna wakati unatoa mpaka unafikiri unasema hivi nimefanya nini?
Yaani ninatoa wakati mwingine mpaka nakosa hela ya kula lunch. Labda nikwambie hicho kitu. Ile hela ndio kwa nayo ya kuweka petroli na ile ya kula lunch natoa. Kwa sababu Mungu ameniambia nitoe. Halafu mimi sina hela ya kula lunch. Nakaa hapo tu. Alafu baadaye anakuja mtu ananiambia, mpendwa, Bwana asifiwe. Uko ofisini mpaka saa hizi? Naambia ndio. Twende kwenye lunch. Nilikuwa ni ile lunch ya shilingi 20,000 au hivi, ananitoa ananipeleka kwenye lunch ya shilingi 60,000. Nasema hapa singekula hizi. Yaani hata ningepewa pesa hapa siwezi kula. Lakini Mungu anakunyang'anya zile fedha zako ili akupe raha. Nimefanya huduma mara nyingi huko wapi, na nakumbuka moja niliyokuwa nayo nchini Kenya. Kwenda mara moja sina nauli, nimetoa sadaka huko Arusha. Yaani nifika hapo nimetoa sadaka alafu sina nauli ya kwenda tena nchini Kenya. Unafanyaje? Na nilikuwa na mhubiri mwingine niliyemuita kutoka huko Mirerani, tunaenda kuhubiri naye injili. Fika Arusha sina nauli. Halafu nikiwa na karibia Arusha, mtu mmoja akanipigia simu, Douglas uko wapi? Nikamwambia niko Moshi naenda Nairobi. Akasema, na mimi naenda Nairobi. Uko wapi? Niko hapa Riverside hapa. Nilikuwa na basi inaitwa Riverside kwenda Nairobi shuttle. Nikamwambia sina fedha ya Riverside. Hizo ni nyingi sana, huwezi kuamini. Nikamwambia ni nyingi. Akamwambia njoo nitakulipia. Kwa hiyo tayari na nauli ya mtu mmoja kwenda Nairobi. Huyu mwingine nitampa nini? Nilimwambia nitakulipia nauli. Sasa hakuna tena. Kwa hiyo baadaye nikafika Riverside. Nimefika Riverside nikakutana na gari nyingine inaitwa sijui Davano wakati huo. Akaniambia boss wa Davano akaniambia, boss unakwenda Nairobi? Njoo bwana. Anamuita dereva wake, njoo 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 haraka haraka. Huyu ni VIP. Naomba mchukue mpeleke Nairobi na usimdai chochote, na naomba popote anapokwenda Nairobi umfikishe. Nauli ya pili imelipwa. Kwa hiyo ile ndugu anakuja, tukapanda gari shuttle mpaka Nairobi. Sasa tulikuwa tunaenda Western Kenya. Sina nauli. Na huyu ndugu siyamwambia. Tukaingia kwenye basi. Basi la kule unakata tiketi baada ya kukaa ndani ya basi. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya magoti yangu marefu tumekaa pale mbele. Yule mtu anayekata tiketi akaja baada ya basi lote kujaa. Amekuja kusimama pale mbele yangu, anataka kudai nauli. Nikafikiria sasa unamwambiaje huyu mtu kwamba sina nauli? Si anaambia shuka. Na mimi nilitegea nikajua huko ndani ya basi kuna mtu nitakayekuwa namfahamu. Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo nikakaa pale, akaja na tiketi yake amesimama mbele yangu. Alafu kule nyuma akatokea vurugu. Kwa hiyo yule conductor anayekata, anayepokea nauli akaenda kwanza kule nyuma. Akaendelea kupokea fedha kule nyuma mpaka akafika hapo kwangu. Nimekaa na yule mhubiri mwingine. Alafu yule mhubiri tunamwangalia yule ndugu alipofika akatupa tiketi mbili. Nikajua sana anasema leta fedha. Akanambia imekwisha lipwa. Nikamwambia nani amelipa? Akasema hii imelipwa. Akashuka zake. Nikawa na tiketi ambazo zimelipwa. Nataka nikwambie nilipofika Western Kenya baada ya kusafiri masaa 8, nisikushuka kwanza. Nimekaa pale kwenye basi pale mlangoni ili nione ni nani aliyenilipia. Hakuna hata mmoja aliyenisalimia, hakuna hata mmoja aliyesema Bwana asifiwe, basi limekwisha, hakuna mtu. Nimetoka hapo nikasikia kitu ananiambia ilibidi malaika akulipie mwenyewe. Nilipoenda kanisani nikawaeleza watu jinsi tulivyokuja bila nauli, yule mhubiri mwenzangu karibu azimie. Na nikamwambia kanisa, kama hamna fedha ya kunipa kurudi Tanzania, malaika watalipa tena tiketi zangu za kurudi. Siku nyingine nimesafiri sina nauli. Naeleza habari ya imani inayojaribiwa. Nimefika Namanga, ndio mwisho wa nauli yangu. Halafu nimefika kwenye gate ya Namanga, shetani akacheka na mimi nikacheka. Yaani tulicheka wote. Yaani kusema nauli ya kurudi Moshi huna, ya kwenda Nairobi huna. Yaani alicheka tu na mimi nilicheka kweli, nilijiona mjinga wa mwisho. Lakini nikasimama kwenye mlango wa Namanga pale sasa, kwenye gate ya immigration. Ghafla akaja mtu mmoja huko, akanifuata tu. Nimevaa tu shati la kawaida, sijavaa vaa hivi, akanifuata. Akaniuliza, are you driving to Nairobi? Yaani unaendesha kwenda Nairobi? Nikamwambia hapana. Akasema, kwa nini usiende pamoja na mimi? Niko kwenye gari na niko peke yangu. Ndugu yangu, nimekwenda sikukuta gari. Nilikuta Mercedes Benz ambayo ukikaa huko ndani unakuwa kama ulizaliwa huko. Sijui kama na yenyewe inaitwa gari. Yaani nimekaa tu hivi, tumeanza kupiga story. Story, story. Tumecheka na yule ndugu huyo mpaka tunafika karibu Nairobi. Kufika karibu Nairobi ndio yule ndugu anagundua kwamba mimi sio yule mtu aliyefikiria. Kwa sababu aliona mtu anayefanana na mimi Afrika Kusini, halafu akaongea naye akafikiri ni mimi. Kwa hiyo tumeendelea na michapo mpaka Nairobi, ndo akajua huyu ni mtu wa Tanzania, sio mtu wa Afrika Kusini.
Akaniuliza unakwenda wapi? Nikamweleza mahali ninapokwenda. Nikaenda huko, akaniambia nitakupeleka mpaka hapo nyumbani. Tunafika pale nyumbani kunapigwa hodi, pa pa pa, hodi, anatoka ni benzi nzuri yenye namba za Afrika Kusini. Nampenda huyo Yesu. Nataka nikwambie Yesu anatujaribu kwenye imani, ili usiende kwenye hiyo safari useme sina nauli, ili usiende kwenye hiyo safari unasema na nyumbani nitaacha nini. Nataka nikwambie Mungu akikuita kuna gharama ya kulipa katika jina la Yesu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho unakifanya hakikisha kina gharama. Kuja kwenye semina hii kuwe na gharama. Kuna vitu ulivyoacha. Mimi niko hapa kwenu siku 9, kuna gharama ya kulipa. Nimeacha ofisi, nimeacha familia, kuna vitu nimeviacha huko Valuvalu, lakini nimekuja hapa nakaa pamoja na ninyi siku zote hizi. Kuna gharama ninayolipa ya kukaa pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ambalo ningependa niseme siku ya leo ni hili kwamba Ibrahim, imani ya Ibrahim ilifanya kazi kupitia familia yake kwenda kwa watu wengine. Imani ya Ibrahim haikuwa ya kwake peke yake, ilihusu familia yake. Tunakumbuka alivyoitwa Mwanzo 12 tulisoma mstari wa 2, anamwambia nitakubariki, nitakubariki wewe. Anaongea habari ya kulikuza jina lake na kumfanya kuwa baraka. Na ungeweza kusema kwa vyovyote kwamba niliyebarikiwa ni mimi tu, si Ibrahimu aliambiwa kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe. Kwa hiyo angeweza kumwambia Sara, wewe huhusiki kabisa katika hiki kitu, ni mimi. Na sisi watumishi wa Mungu mara nyingine tuko hivyo. Yaani tukishapata kaupako fulani, mke anatengwa, mke anafukuzwa. Kuna watu wamekaa kanisani miaka na miaka hawajui mke wa mchungaji, hawajawahi kuona mume wa mchungaji, hawajawahi kumuona, kwa sababu mchungaji yeye ndo anajiona mimi mwenyewe. Kuna watu ambao wanahubiri mikutano mikubwa, hutaona mke wake. Mara nyingine hata hutajua mke wake yuko wapi, hutajua watoto wake wako wapi. Nataka nikwambie, kama Mungu amekupa neema, kaa na mke wako, kaa na mume wako, kaa na watoto wako. Huduma ulioitiwa isiwe ya kwako peke yako. Na hapo siongee habari ya kuhubiri tu, naongea hata kama ni kwenda kusaidia wenye mahitaji, nenda na familia yako. Kama ni kwenda kushuhudia, nenda na familia yako. Kama ni kuimba kwaya, nilikuwa naona kwaya hapo naimba na katoto kingine kanacheza, inawezekana ni katoto kama kwaya mmoja. Kaa na mtoto wako. Kwa hiyo huduma yote unaofanya, hakikisha unakuwa pamoja na familia yako. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 19. Mwanzo 18:19 unasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Ibrahim, Mungu anasema nimejua ya kwamba huyu Ibrahim atawaamuru wanawe. Mimi sijamwambia waamuru wanawe, lakini namjua huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa imani, ni mtu wa action. Atawaamuru wanawe na nyumba yake. Maana kama kuna mahouse boy, kuna mahouse girl, kuna watumishi, atawaamuru na hao wa nyumba yake. Anasema waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Kwa hiyo imani ya Ibrahimu ilitakiwa iguse familia yake kwanza, iguse mke, iguse watoto na wote wanaoishi katika nyumba yake, iguse jamii. Na hapa Mungu anasema nitakufanya wewe baraka. Maana yake atakuwa baraka katika jamii, katika community ile inayomzunguka. Lazima wewe baraka huko. Ukiwa mtumishi wa Mungu yoyote na wewe sio baraka, ni mkosi, ni balaa kwenye jamii, kuna shida. Kuna shida. Kuna shida. Kama unaingia kijijini kwako, mjini kwako, mtaani wako, watu wanakimbia, watu wanajificha, wanasema huyo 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 amekuja, huyo huyo mmemuona, huyo huyo. Kuna shida. Lazima uwe baraka kwa jamii inayokuona. Wakikuona waseme ninakumisi wewe, ninakumisi, yani furaha ya kuwa huko. Nimetoa mifano mingi ya Marekani na sina sababu sana, lakini niliishi katika jimbo la kwanza linaitwa Minnesota. Alafu baadaye nikaomba kwenda kusimamia kanisa jimbo jingine linaitwa Indiana. Na nikaenda kuishi kwenye nyumba moja nzuri sana. Nilipokuwa kwenye ile nyumba nikaonekana kama mnyama aliyeko kwenye zoo. Yaani hilo eneo limekaa wazungu tu, hakuna Mwafrika hata mmoja. Mimi tu ndio niko hapo. Kwa hiyo nikitoka naonekana hivi, nikitoka naonekana hivi. Lakini nilipofika nilikwenda kwenye nyumba ya jirani yangu naitwa Joe. Nikamwambia Joe, Nataka nikwambie kitu cha kipekee sana. Umepata jirani mzuri kuliko unavyoweza kufikiri. I am one of the best neighbors. Mimi nikamwangalia huko kwenye macho, nikaongea, nikarudi ndani. Halafu baadaye nikaanza kupewa vizawadi zawadi. Nikiingia ndani, nikitoka huko kwenye huduma zangu, nakuta nimewekewa nyama choma kwenye mlango. Wameandika jina hapo, hii imetoka kwa Joe, nyama choma. Ninaiombea na sijui kama ina sumu na nini, sijazoea sana hicho kitu. Ninaandika vikaratasi kila mahali, Joe ndo amenipa, naweka chini ya huku na chooni na mahali popote ili nikifa waje kuona hivyo vitu, na kila muomba Mungu ondoa kila sumu na nini. Nilipokuja kuhama katika ule mji, nikaambiwa kwamba katika ile eneo, kwa sababu ndio mji pekee ambao unaingia kuna gate ya kuingia kwenye mji. Yaani kama unaingia Arusha hivi alafu unakuta kuna gate kabisa na kuna mtu yuko kwenye gate, ndio uingie kwenye mji. Nikaambiwa ile eneo hakuna Mwafrika hata mmoja aliyewahi kuruhusiwa kuingia pale tangu mwaka 1963. Walisema hakuna Mwafrika hapa. Mwaka 1963 mimi nakuja kutokea hapo Mwafrika. Na ilikuwaje nimetokea Mwafrika? Mmoja aliyekuwa na gawa hizo nyumba alikuwa kwenye halmashauri ya diocese. Unajua halmashauri za diocese. Na wakasema kuna mhubiri, tuna mchungaji tunamleta kutoka jimbo fulani na anakuja kesho. Hakuna nyumba. Wewe si una nyumba za kupanga? Akasema nimebaki na moja tu. Hiyo hiyo tumpe. Ya iliyokuwa imebaki ni ya kule kwa wazungu. Akaona aibu kusema kule hakuruhusiwi Mwafrika, sasa yuko kanisani. Nikaingia huko. Bwana asifiwe. Lakini ninachotaka kukwambia, kwa kuwepo kwangu pale nikaleta chachu ya kuona kwamba kumbe Waafrika ni wanadamu, kumbe Waafrika ni ndugu, kumbe tunaweza kula nao nyama choma, kumbe ni mtu mwema tu, sawa ngozi yake ni nyeusi na nini. Na mtoto mmoja alikuja akaniuliza, hajawahi kuona Mwafrika, akaniangalia kwenye uso akaniuliza, I'm sorry, can I ask you a question? Nikamwambia niulize tu. Akaniambia, wewe ni mweusi kila mahali. Yaani aliona hapo kwenye uso na mikono akaniuliza, we ni kila mahali uko hivyo hivyo. Nachotaka kuambia, ukiwa mahali popote uwe baraka kwenye jamii katika jina la Yesu. Ukitoka waanze kusikitika, waseme huyu ameenda wapi? Kwa hiyo jambo la kujiuliza ni hili: je, mimi ni baraka pale nilipo? Ni baraka? Watu wananiona kama baraka, kama mke, kama mume. Mimi ni baraka kweli, au mimi ni shida na mzigo? Kama Mungu amekupa kipawa chochote, ufahamu, akili zako, je, umemsaidia nani? Ibrahim aliondoka kwenda kufanya yale mambo Mungu aliyemwambia. Wewe je, umefanya kitu kwa watu? Kama Mungu amekupa mali, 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 hizo mali zako zimegusa watu wengine? Zimegusa watu wengine. Mara ngapi tunamwaga vyakula kwa sababu hatuwezi kula? Mara ngapi tunakuwa na nguo tuliokaa nayo miaka 20 na hatuivai tena? Viatu na nini tumejaza kwenye nyumba zetu. Lakini kuna jirani hapo hana nguo, yuko kanisani, ndugu yako jamaa hana. Mali zako zimegusaje jamii? Fedha zako zimegusaje jamii? Mungu amekupa fedha, zinagusaje jamii? Zinagusaje watu wa Mungu? Kuna watu wanaopata shida na dhiki, na hapa sitaki kurudia. Tunawagusaje? Tunawagusaje? Kuna watu tunawaona tu, mara nyingine hata watumishi wanapata shida. Najua mtumishi anapambana na kiatu kimoja tu, kila Jumapili anakuja na kiatu kipya. Kila Jumapili anakuja na kiatu kipya, Januari mpaka Disemba. Lakini kwa mtu ulioko karibu naye, nenda kachunguze, ni kiatu kipya anachokuja ni kile kile. Kinaitwa cha Jumapili. Hathubutu hata kukanyaga kwa nguvu kisije kikaisha soli. Huko kwingine anavaa mataputapu tu. Watumishi wangapi ambao wana watoto ambao hawawezi kwenda shuleni? Lakini sisi tuna resources, tuna mambo mengi. Wauza mitumba. Mara ngapi tumesaidia watu wenye dhiki na shida? Wale wenye maduka ya suti. Najua kuna watu wengine wenye maduka ya suti. Na unapata faida kubwa tu, Bwana anakubariki. Unashindaje kutoa suti moja na kumpa mtumishi apendeze, ili utakapokufa au ndugu yako atakapokufa, wewe si mheshimiwa. Watakuja marais wakute mchungaji wako, mwinjilisti wako amepiga suti ya bei mbaya, lakini ile anakuja na kiatu kimekwenda upande namna hii, anakuwa kama amegongwa na bodaboda.
Wakati ni kiatu tu kimekwenda, ukimpa kilichonyooka atatembea straight kama ambaye hajagongwa na bodaboda. Wale wakina mama ambao wana shida, wanaouza ndizi kule sokoni, anauza ndizi za shilingi 1000, anakaa nazo sokoni mpaka zinakauka. Unafanyaje? Mimi kuna wakati naenda kwenye zile soko za kule kijijini kwetu, kuta mama amekaa na vinyanyanyanya na nini, nanunuaga zote, sijui hata napeleka wapi, nanunua zote ili huyu mama aende nyumbani akafanye kazi nyingine, kuliko kukaa na nyanya mafungu matatu ya shilingi 2000. Amekaa hapo, mimi na zaidi ya shilingi 2000 nanunua tu. Unamwonea mama huyu huruma. Mara nyingi nimeombea mama anauza ndizi, naambia mama, naomba uniuzie ndizi. Anakuja ananiuzia ndizi. Ngapi? 4 shilingi 100. Nani 1000. Naambia mama punguza. Anasema nitakuongeza moja, nitakuongeza moja mwanangu. Naambia sawa. Basi niongeze. Ananipa ndizi 5 badala ya ndizi 4. Alafu namwambia shusha ile tenga lako nikuombee. Alafu namuombea, namuombea baraka, namuombea hiki, namuombea. Alafu baadaye nampa shilingi 10,000. Analia machozi. Kwa sababu alitegemea nimpe shilingi 1000. Nakutana na mama anayeuza sijui kitu gani, mtoto kamkojolea mgongoni. Alafu mimi ninaendesha gari. Siku nilikuwa naendesha gari mbaya zaidi. Nilikuwa naendesha Range Rover ya rafiki yangu. Alafu tumekaa pembeni tunakula mhindi wa kuchoma. Napita huyo mama amekojolewa kabisa. Nikamwita mama, njoo. Niambie unaenda wapi? Ananiambia. Sasa nikusaidie nini? Nikamwambia sijui chochote. Nikamwambia niambie chochote unachotaka nikusaidie. Alafu nitakupa. Akaambia nisaidie shilingi 5,000. Nikamwambia za nini? Akasema nitaanza mtaji wa kuuza ndizi mbivu. Hivyo hivyo. Anataka shilingi 5,000 ya kuuza ndizi mbivu. Unampa shilingi 5,000 ya nini huyu mama? Unamwambia njoo ofisini nikusaidie. Unamtafutia mradi. Lakini anakwenda kanisani huyu mama. Yuko jirani na watu wengine. Imani yako inagusaje watu wengine? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekupa kama karama na fedha na mali. Mimi nakusihi katika jina la Yesu, kwa somo hili la imani na matendo ya Ibrahimu ambayo aliitwa na hata alipojaribiwa kutoa mtoto wake bado akamtoa, ituinue, ituguse, tuone kwamba tunaweza kufanya kitu zaidi kwa mtu mwingine au kwenye jamii au kwenye kanisa. Tusikae tu na kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hapana. Lakini jambo dogo ninalotaka kumalizia, sio kwamba hupiti kwenye majaribu. Hapana, tunapita kwenye majaribu. Sio kwamba tunapotoa fedha kama nilivyosema ni kwamba hatuna fedha. Sio kwamba ninapokuja kukaa hapa na ninyi wiki moja eti nimekosa mahali pa kulala na nimekosa chakula, nimekuja kudoea chakula cha Arusha. Hapana. Nikitoka hapa naenda tena Nairobi kwenda kwenye huduma nyingine. Sio kwamba nimekosa kitanda. Natamani kukaa nyumbani kwangu. Natamani kufurahia nyumbani kwangu. Lakini nakwenda kwenye huduma nyingine. Kwa hiyo naposema napotoa fedha, kuna mahali ambapo sina fedha kabisa, sina tena. Na nasema kutoka moyoni, hakuna kwenye M-Pesa, hakuna na benki, hakuna, hakuna chochote. Kwa hiyo usinitazame hivi ukafikiri mimi ni tajiri nayegawa mali. Na hivi nakumbuka rafiki yangu mmoja aliposema nimekuja na mikate 15, baadaye akaniuliza, mpendwa, una bakery? Sina bakery, nimenunua dukani. Nunua dukani. Nunua mchele kilo 50. Nunua sukari hiyo, mifuko hiyo mingi, nunua mikate, nimenunua mafuta. Ni gharama kubwa. Unapeleka wapi Douglas? Unakuwa kama kichaa, sijui. Naenda Arusha nitagawia watu maskini. Ibrahim alipita kwenye majaribu. Alienda Misri wakati kukiwa na njaa. Si mnajua hicho kitu? Alienda kulikuwa na njaa. Leo tutamaliza na nusu. Dakika chache tutaomba. Lakini kulikuwa na njaa. Mtu aliyeitwa na Mungu anakuwaje na njaa? Kuna wakati tunafikiri mtu ambaye ameitwa na Mungu anatakiwa awe tajiri, anatakiwa na uwezo kila wakati. Lakini amekwenda Misri kwa sababu alikuwa na njaa na mke wake. Huyu Ibrahim alijaribiwa alipoenda kule Misri, alikuwa ameoa mke mrembo kweli kweli, miaka 75. Miaka 75 bado anatisha. Ameenda kule anasema huyu mfalme atamuoa, atamchukua tu na ataniua. Kabibi ka miaka 70 bado kanadunda. Jaribu kubwa, akajikuta amesema uongo, huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Lakini huyu Ibrahim aliyeitwa na Mungu, wakati amengoja mtoto kwa miaka 15, 14, 15, hakupata mtoto. Baadaye akaanguka kwenye jaribu la kupata kuingia kwa Hagai, anaitwa nini? Akaingia kwake. Akajipata amekuta mtoto huko tena, Ishmaeli.
Bado ikamtesa. Mungu anamwambia sio hivyo, sio hivyo. Baadaye akasema basi wacha nimngoje Isaka. Tena ikachukua miaka 10 na kitu, huyo Isaka nani hajaja. Angefanyaje? Angerudi tena kwa mjakazi amwombe tena, naomba wa pili, kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Na mimi nataka nikwambie hakuna kitu kizuri kama wakati mambo yakiwa magumu ndio unafanya kazi ya Mungu. Wakati umeishiwa ndio unatoa. Wakati ambapo umechoka ndio unatembea kilomita nyingi kwenda kusaidia watu wengine. Wakati unaona haiwezekani ndio unafanya. Kwa hiyo mimi nakusihi katika jina la Yesu, usibaki kusema mimi unajua nilifiwa juzi, unajua niliibiwa juzi, unajua. Ondoka huko katika jina la Yesu. Ondoka huko, inuka, nenda kafanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Na tunapoenda kufanya hiyo kazi ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja nasi na katikati yetu. Yakobo alisema, na tumesoma habari ya Yakobo, hatutarudia hii, nitasoma mwenyewe. Mlango wa kwanza wa Yakobo anasema kwamba furahini mnapoingia kwenye majaribu, furahini kwenye mateso, kwenye dhiki, kwenye shida, furahini, kwa sababu mnapopita huko kwenye hayo majaribu yanawapa ujasiri, yanawapa ujasiri katika imani yenu, yanawaimarisha katika imani. Na mimi unafikiri nilipoenda Nairobi mara ya kwanza nikapanda gari mpaka Western Kilimanjaro, na huko West Kilimanjaro, so Western Kenya, si unajua iliniimarisha. Mara ya pili nikaenda tena nikapanda Mercedes Benz. Mara ya tatu nafikiri ilikuwa ni habari ya kupanda Mercedes Benz, ilikuwa ni ndege. Ndege nimekata naenda Marekani, sina nauli. Natakiwa kusafiri leo na ni kesho yake, sina nauli. Nina visa, sina nauli. Nimewambia Marekani nakuja. Nimeenda kwenye ile ofisi ya kukata tiketi za ndege. Nifika pale nikamwambia mtu, naweza nikapata tiketi ya ndege ya bure niende Marekani? Nitakulipa. Akacheka. Tiketi ya bure ya dola ni elfu sijui elfu ngapi? Nikamwambia yeye. Akamwambia basi nakwenda Marekani kesho, lakini ngoja. Kwa hiyo nikapiga simu. Simu ya kwanza ikaleta dola ngapi? Simu ya pili ikaleta dola ngapi? Nikamlipa yule mtu dola 400. Nikaondoka. Nikaenda tena chini ya mti, Bwana Bwana Bwana, kapiga tena dola 200, kapiga tena dola sijui ngapi, nikapeleka tena pale dola 200. Yule mtu akaniuliza, kwa nini usilipe zote, unasumbua sumbua kuandika hizi resiti? Nikamwambia nitakulipa polepole hivyo hivyo, tunarudi tena baadaye. Unajua imefika baada ya masaa mawili hivi nimeshapata tiketi yote ya kwenda Marekani. Halafu nikaenda kulipa, nikaenda Marekani. Nini kilichotokea? Kuna mtu mmoja kule Marekani aliahidi kwamba atanikatia tiketi. Dakika za mwisho akapata shida ambayo ilisababisha asiweze kukata tiketi. Akaniambia, Bwana samahani sana, usije tena kwa sababu nimekosa tiketi. Nikamwambia Mungu hajakosa, nakuja. Na Mungu akaleta. Kwa hiyo nikaondoka kwenye daladala, nikaondoka kwenye Mercedes Benz, sasa imani ni kwenye ndege. Bwana asifiwe. Kwa hiyo majaribu yanapokuja kwetu tusiogope, tusimame katika jina la Yesu. Haleluya. Tusimame tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante sana kwa semina hii ajabu kabisa. Yaani umenifanya nimekuwa na kicheko moyoni nikikumbuka jinsi ulivyonipigania, jinsi ulivyonitetea, jinsi ulivyoniondolea aibu kule Western Kenya, jinsi ulivyoniondolea aibu kule Nairobi na kule Namanga. Lakini sio hayo tu, kuna mambo mengi ambayo Bwana nimekwenda kwa imani halafu wewe ukatenda. Bwana, nimeona nilipotoa jinsi nilivyobarikiwa, nimeona nilivyokubali kusamehe jinsi ambavyo kulitokea amani. Nimeona, nimeona, nimeona. Na kwa leo Bwana tumesoma habari ya Ibrahimu na kusihi kwa kila mmoja aliyoko hapa, ile imani iliyokuwa ndani ya Ibrahimu ya kukujua wewe na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako iwe ndani ya kila mmoja wetu, ili unaposema neno tukubali kulishika kama kwa imani, tena tukubali kulitii katika jina la Yesu, na tusibaki tu tukilitii, bali tuchukue hatua, tuchukue hatua katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi kwa jinsi ulivyoongea na mtu mmoja mmoja siku ya leo, pale anapotakiwa kuchukua hatua, sio kuamini tu, pale anapotakiwa kuchukua hatua achukue kuanzia leo katika jina la Yesu.
Chochote anachojitetea nacho, aliyokuwa anajitetea nacho kishindwe kwa jina la Yesu. Daudi hakujitetea kwamba hana silaha, alijua ninaye Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Musa hakujitetea kwamba kuna bahari mbele yangu na huku nyuma yangu kuna jeshi la Farao linakuja, alijua yuko Mungu anayeweza kugawanya bahari na bahari ikagawanyika. Mungu wa Musa na Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa wote ambao tunaweza kuwataja, tembea katikati yetu, inua watu hawa katika jina la Yesu. Niinue na mimi katika level nyingine katika jina la Yesu, ili Bwana imani yetu iwe imani ya matendo. Tunapokutii leo tunasema tuondoke, go out. Mungu anatuita kwenda kufanya jambo la kugusa wengine, la kugusa jamii, la kugusa familia. Pale tuliposhindwa kufanya kazi na familia na watoto wetu, tulipowatenga, neno hili linatukumbusha ya kwamba Ibrahimu alikaa na familia yake na kusafiri na familia yake na kupata dhiki na shida na familia yake. Hebu tusaidie na sisi Bwana, tuwavute watu wa familia yetu. Haijalishi wanavuta bangi au wametoroka waende kanisani au wamekuwa na dhiki gani, Bwana tuwasaidie kuwainua tena katika jina la Yesu. Nyumba zetu ziwe nyumba za ibada, kazini pawe mahali pa ibada, chuoni pawe mahali pa ibada, shuleni pawe mahali pa ibada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Baba, ninakushukuru. Na wakati wa sasa nataka tuombe kwa ajili ya wagonjwa kama nilivyokuwa nimeahidi jana. Tutaomba kwa ajili ya wagonjwa, na nitaomba kwa dakika chache. Kama umekuja hapa ni mgonjwa na ulihitaji maombi, sogea hapa mbele. Dakika chache tutaomba kwa ajili yako.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Asante sana. Na najua baada ya huduma hii kuna sadaka na kuna bahasha ambazo walihitaji kuzigawa kwa ajili ya kuzirudisha siku ya Alhamisi. Kwa hiyo nitaomba kwa utaratibu usio wa kawaida, kama ungependa kuondoka, labda mhudumu unaweza kuweka kikapu cha sadaka pale nyuma. Kama unaona una haraka kuondoka, usiache kutoa sadaka yako. Toa tu sadaka na pale pembeni, labda pale nyuma kwa sasa, pale nyuma kwa mtu anayetaka kutoka. Na pembeni weka hizo bahasha, mtu anayetaka kutoa bahasha, kuchukua bahasha, toa sadaka yako, toa bahasha, ili tuombe tu kwa dakika chache hapa, tusikuzuie kuondoka. Ufanye haya mambo mawili. Bwana asifiwe. Tunataka kuomba kwa wagonjwa hawa, ni wachache, tutaomba pamoja nao. Biblia inasema na inatuhakikishia tangu kitabu cha Kutoka mlango wa 15, Mungu aliposema mimi ni Bwana nikuponyaye, mimi ni Bwana nikuponyaye. Lakini ameendelea kusema katika vitabu vingi, Zaburi anasema akuponya magonjwa yako yote, akusamehe dhambi zako zote. Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema maneno hayo. Anasema katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, yeye hulituma neno lake na hilo neno likawaponya watu na kuwafungua katika shida yao.
Anasema katika kitabu cha Marko, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Katika Mathayo anasema katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia, ponyeni wagonjwa, sio poozeni, ponyeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure nanyi toeni bure. Niliwashuhudia kwamba Mungu aliniponya kensa na nikasema nitapata nafasi ya kueleza, sasa hivi sitaweza. Lakini katika nchi ya Marekani, Biden, yule rais mzee Biden anatibiwa sasa hivi, hali yake imezidi kuzorota, imekuwa mbaya zaidi, na kensa inayomtesa Biden ndio iliyonipata mimi. Yaani hiyo hiyo ambayo mimi Mungu aliniponya inamtesa Biden. Kwa hiyo mimi niko kwenye kikundi cha maombi cha kumwombea mzee Biden ana miaka 80 na kitu ili Mungu amponye. Kwa hiyo tuna prayer line tunamwombea Biden. Lakini ninachotaka kusema, nilijiuliza mimi ni nani ya kwamba Mungu ananiponya kensa ambayo sina madaktari bingwa kama wa Biden. Biden ana madaktari bingwa wote Marekani na wanaweza kujihudhurisha pale, wana dawa zote pale. Mimi sikuwa na hizo zote, lakini mkono wa Mungu ulinigusa na kuniponya. Taendelea kueleza baadaye. Sio hilo, tuna mengine mengi ambayo Bwana ameniponya. Kwa hiyo tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye mponyaji, na katika hili hatuna mashaka. Madaktari wanaweza kujaribu kuponya, lakini wewe ndiye mponyaji mkuu. Wanajaribu kutoa dawa hii ikishindikana, natoa hii ikishindikana, lakini wewe hauko hivyo. Wewe unaponya Bwana, na tuna mifano mingi ya wewe Yesu ukiponya wagonjwa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Hatuna mashaka na hilo. Hatujui ukubwa wa ugonjwa tunapoangalia jina lako, kwa sababu jina lako lina nguvu kuliko magonjwa. Ndio maana ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Jina lako lina nguvu kuliko mapepo. Ndio maana ulisema tutakemea nguvu zote za mapepo nazo zitatoka. Jina lako lina nguvu kuliko mauti. Ndio maana ulisema tutafufua wafu kwa jina lako. Kwa hiyo Bwana, ninakusihi leo, gusa watu hawa tunapoweka mikono juu yao, tunapoweka mikono juu yao, iwe ishara ya wewe uliyesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Ninasimama kinyume na nguvu za adui shetani, nguvu za pepo wa kila aina, mapepo yanayokuja na kutesa watu, kuleta magonjwa kwenye miili ya watu, kuleta udhaifu kwenye mwili wa watu. Kila pepo, kila jini, kila nguvu za giza, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani ya watu hawa, toka ndani yao, toka. Kama uko ndani ya yoyote, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka na mahali pako pasionekane tena. Kwa ajili ya magonjwa yote Bwana, ninaomba kwa ajili ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa ulio ndani yako, msiba wote ulio ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, toka ndani yake, yeyuka na mahali pako pasionekane tena. Ugonjwa utoke ndani yako mama, msiba utoke ndani yako. Kwa kupigwa kwa Yesu pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu gusa mwili huu, nguvu ya Mungu gusa mwili huu kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa kwenye mwili huu, kila ugonjwa kwenye mwili huu, yeyuka, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Nguvu za giza, nisikilize, roho ya mauti, spirit of death, huna mamlaka na huyu baba. Kwa jina la Yesu, achia mwili huu, achia mwili huu kwa kupigwa kwa Yesu. Uzima wa Kristo ushuke tangu utosi wako mpaka wayo wa mguu. Shetani ameshindwa, spirit of death imeshindwa kwa jina la Yesu. Mauti imeshindwa kwa jina la Yesu. Maonevu ya usiku yameshindwa kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu natangaza uponyaji wako, natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na yule adui, adui wa msalaba, shetani, achia mwili huu, toka katika mwili huu, achia mwili huu, toka, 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 na mahali pako pasionekane tena. Ugonjwa wowote usionekane ndani ya mwili huu tena. Maumivu na kila dhiki na shida ndani yako iyeyuke, iondoke kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Uchungu, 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 panda na kutoka. Acha kumtesa mama huyu. Panda, panda, toka, toka. Uchungu, uchungu unaoleta magonjwa, uchungu unaoleta mkandamizo wa mawazo. Come out, come out, toka na kung'oa ndani ya mama huyu, na kung'oa ndani ya mama huyu. Amani ya Kristo ipitayo ufahamu na akili zetu, mama, ikae ndani yako, uchungu ukuache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ugonjwa ndani ya baba huyu, kwa jina lolote la ugonjwa huo uondoke, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Uponyaji wa Mungu uguse mwili wako, uguse mwili wako na kusababisha uzima na uponyaji tangu tosi mpaka wayo mguu kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Yatosha Bwana. Mfungue mama huyu sasa, mfungue mama huyu. Nguvu za giza ulizofanya kikao katika mwili huu na ukafikiri kwamba huyu mama atakuwa mateka wenu, mtumwa wenu kwa siku zote, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Come out. Toka na magonjwa yako, toka na maumivu yako, toka na maonevu yako kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru kwa mama huyu kuanzia sasa.
Namwombea mke wangu ambaye mke wangu naye namwombea ameshindwa kuja kwa sababu ana infection kwenye damu.
Okay. Baba, katika jina la Yesu tunasimama pamoja na baba huyu kwa ajili ya mke wake ambaye yuko nyumbani. Neno lako kama nilivyosema, Zaburi ya 107 mstari wa 19 na wa 20 unasema walikulilia wewe, walipokulilia wewe ulituma neno lako na kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizo yao. Tunakubaliana na baba huyu na kanisa hili kulituma neno liponyalo likaguse mwili wa mama yule kwa jina la Yesu. Maonevu yote ya shetani kwa njia ya magonjwa yakafungwe mbali na mama yule kwa jina la Yesu. Yule mama afunguliwe kutoka ugonjwa wake, afunguliwe kutoka dhiki yake, afunguliwe kutoka ile shida kwa jina la Yesu. Neno la msalaba likagusa mwili wake, neno la damu ya Yesu likagusa mwili wake kwa jina la Yesu. Tunalituma hilo neno kama kwa yule akida kwamba akifika nyumbani akute mama amepona na aseme saa ile ile waliokuwa naomba ndio saa nguvu za Mungu zilimshikia na kusababisha uzima. Tunapokea uponyaji, tunapokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya mama huyu, katika jina la Yesu, kila ugonjwa unaomtesa, kila maumivu yanayomtesa leo mwisho kwa jina la Yesu, ondoka kwenye mwili huu, toka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Shetani mlaaniwa unayetesa miili ya watu na kuwaletea magonjwa na madhaifu, kwa jina la Yesu ninavunja nguvu zako shetani, navunja nguvu zako ibilisi, toka ndani yake, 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 toka, toka, toka. Kama umejificha kwenye tumbo, toka. Kwenye kifua, toka. Mahali popote ulipojificha, ninavunja nguvu zako, ninavunja uwezo wako. Hama na magonjwa yako, hama na dhiki zako, hama na shida zako kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu mama uwe mzima, kwa kupigwa kwa Yesu ufunguliwe. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa. Damu ya Yesu iliyo moto kwa mapepo, moto kwa mapepo, ifunike mwili wako na pasipatikane mahali popote ambapo nguvu za giza zitajificha. Umetangaziwa uhuru kwa jina la Yesu. In Jesus name.
Mimi na ugonjwa wa akili mwaka 22 nilisalitiwa na mchumba wangu nikawa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo kila ninachogusa, hata mke wangu amenikimbia na watoto wananiita kichaa. Mwaka 22 nameza dawa kila siku.
Jesus. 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 Yesu. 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 Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu inenayo mema iseme mema kwa baba huyu. Katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na nguvu zote za yule adui, nguvu zote za ufalme wa giza. Sikiliza ewe ufalme wa giza, huyu baba si mali yenu, huyu baba si kikao chenu, huyu baba si mahali mnapoweka kiti cha ufalme wenu. Nasimama kinyume na ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Nguvu zozote za giza zilizokuja kugusa mwili huu, nasimama kinyume nazo, nazikemea kwa jina la Yesu. Jeshi la mapepo, jeshi la majini, mahali popote ulipojificha, milango yoyote iliyofunguliwa, chain zozote zilizofungwa kuzimu, chain zozote zilizofungwa kwa waganga wa kienyeji, chain zozote zilizofungwa kwenye makaburi, ninazikata leo kwa jina la Yesu. Ninamtenga huyu mtu na makaburi, ninamtenga huyu mtu na kuzimu, namtenga huyu mtu na wachawi, namtenga na vibuyu, namtenga na masindiko, namtenga na kila kilichoinuka kinyume na msalaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mzee, nakutangazia uhuru wako, uhuru kwa jina la Yesu. Ile hali ya kuchanganyikiwa itoke ndani yako, hali ya kutengwa itoke ndani yako, hali ya kudharauliwa itoke ndani yako. Mungu akupe kibali leo, Mungu akupe kibali leo, Mungu akupe kibali leo, Mungu akupe kibali leo. Kibali kwa Mungu, kibali kwa ndugu zako, kibali kwa jamii yako, kwa jina la Yesu. Wale waliotoroka, waliokutenga, Mungu awarudishe tena kwa jina la Yesu. Akurudishie mke, akurudishie watoto, akurudishie mali, akurudishie afya kwa jina la Yesu. Wewe sio kichaa, wewe sio aliyechanganyikiwa. Tunalikataa hilo leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunakutenga na ukichaa, tunakutenga na mapepo, tunakutenga na majini, tunakutenga na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Uhuru kamili uingie ndani ya mtu huyu. Bwana, fungua moyo wake, fungua akili yake, fungua ufahamu wake, na vile vitu vilivyoibiwa, vile vitu vilivyotoroshwa, vile vitu vilivyomwacha, sasa Bwana uvilipize, uvilete mara mbili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mrudishie familia yake iliyopotea, mrudishie familia yake iliyoenda mbali naye, iponye Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mfungue kutoka hali yoyote ya watu kufikiri amechanganyikiwa. Tunza akili zake, ponya akili zake na ufahamu wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mama huyu. Wewe ndiye mponyaji, tumetangaza hivyo tangu mwanzo. Naomba ile shida iliyoko ndani yake iondoke sasa, ule ugonjwa ulioko ndani yake uondoke sasa, ule udhaifu ulioko ndani yake uondoke sasa. Hata kama naomba kwa ajili ya mtu mwingine, Bwana sikia maombi yake katika jina la Yesu. Mguse na kumponya, ondoa ugonjwa na kuyeyusha, ondoa nguvu zote za yule adui katika ufalme wa giza na kuyeyusha kwa jina la Yesu. Mama funguliwa, mama pokea uponyaji, mama pokea afya kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu itakasayo ipite kama moto kwenye mwili wako na kuondoa kila kisicho pando la Mungu. Pokea uzima na uponyaji kwa jina la Yesu.
Kaka wangu mgonjwa na wajukuu zangu.
Baba, katika jina la Yesu, ulisema tuombe kwa ajili ya watu wengine. Nasi Bwana tunasimama na mama huyu kuomba kwa ajili ya kaka yake, kuomba kwa ajili ya wajukuu, kuomba kwa ajili ya nyumba yake.
Nyumba zinavamiwa na mambo mengi, zinavamiwa na mambo mengi ya giza. Nasi Bwana tunaomba kwa ajili ya mama huyu, tukiomba ufalme wa shetani usipate nafasi kwenye nyumba yake, usipate nafasi kwenye biashara zake, usipate nafasi kwa watoto wala wajukuu wake, kwa jina la Yesu. Kama amekuja kwa njia ya hasara aondoke, amekuja kwa njia ya magonjwa aondoke, amekuja kwa njia ya kutoelewana aondoke, amekuja kwa njia ya magomvi aondoke, amekuja kwa njia yoyote aondoke. Adui uliyekuja kwa njia moja na kutawanya kwa njia saba, kwa jina la Yesu. Naomba kwa yule ambaye ni mgonjwa, ambaye tunamtaja sasa katika maombi haya, ya kwamba Bwana mguse kule aliko. Tunalituma neno kama neno lako lilivyosema katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, ulituma neno na hilo neno likawaponya watu na kuwaondoa katika maangamizo. Kwa hiyo Bwana, naomba huyo ndugu apone, roho ya mauti iondoke kwake, roho ya udhaifu iondoke kwake, kwa kupigwa kwako apokee uzima huko aliko, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya sisi sote. Inawezekana kuna watu ambao wako hapa wana wagonjwa nyumbani, wana wagonjwa waliolazwa hospitalini wanaojua kwa majina. Naomba Bwana kwa niaba ya wote ya kwamba tunalituma neno lako lenye nguvu na uwezo likawagusa kule nyumbani, likawagusa kule hospitalini, likawagusa mahali popote walipo, kwa jina la Yesu. Bwana, tunaomba jina lenye nguvu liguse waliofungwa na mapepo na majini na kuwafungua kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, tenda kuliko jinsi nilivyoomba, kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Naweza kurudi.
Niguse,